Karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na asanteni sana kwa kuclick video hii. Katika siku ya leo tutakuwa tuna pishi letu la pilipili ya nanasi. Pilipili yangu ni nzuri kama mnavyoona hapo, mimi nimeilia na pilau, unaweza ukalia na kitu chochote kile. Na katika pishi letu la leo tutakuwa tuna mahitaji yafuatayo. Hitaji letu ambao ni main ingredient kabisa ni pilipili. Pilipili zangu hizo hapo tayari nimeshaziosha, nimeweka kwenye kibakuli. Pia tutahitaji nanasi ambao pia ni main ingredient ya pili. Nanasi langu nimelikata vizuri kabisa na kama unavyoona nilikuwa nadokoa na kula, ni tamu sana. Pia tutahitaji limao au ndimu kama unayo. Pia tutahitaji tomato paste. Tomato paste sio lazima, ila napenda kwa sababu ya kuwekea rangi kwenye pilipili yangu. Hiyo mnaona hapo ni garlic na ginger, kitunguu saumu na tangawizi ambavyo tayari nimeshaviponda. Kama unavyopondwa unaweza ukaweka vizima. Pia tutahitaji sukari, tutahitaji vinegar. Tutaanza kwa kuweka sufuria yetu jikoni, alafu tutawasha jiko, tutachukua nanasi yetu tutaweka, tutachukua pilipili tutaweka. Baada ya hapo sasa tutakuwa tunaikoroga tu. Hautaweka sukari, chumvi wala tafadhali tafadhali msiweke hata tone moja la maji, kwa sababu nanasi tayari lenyewe lina maji mengi. Kwa hiyo tutakuwa tunageuza, tunageuza, tunageuza. Nitachukua sasa chumvi kidogo, nitaweka katika nanasi pamoja na pilipili yangu, alafu nitageuza, nitageuza, alafu nitachukua mfuniko nitafunikia, nitaacha vianze kuchemka venyewe. Moto nitakuwa nimeweka katika medium to low. Kwa hiyo nitaacha viive venyewe, kama baada ya dakika 3 nitarudi, nitafunua kama mnavyoona, nitageuza tena. Haviwezi kuungua kwa sababu nanasi linatoa lenyewe maji. Kwa hiyo nitaendelea kufanya the same procedure. Baada ya dakika 10 nanasi pamoja na pilipili zangu zinakuwa ziko tayari kama mnavyoona, na sijaweka tone moja la maji. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitavizima jiko, nitaviweka pembeni vipoe kabisa kabisa, yani vipoe. Kisha nitarudi kwa ajili ya step nyingine. Vikisha poa sasa nitachukua blender yangu kama mnavyoona ni safi kabisa. Nitaiweka katika socket kwa ajili ya kuiwasha. Nitachukua sasa pilipili zangu pamoja na nanasi, nitaweka katika blender kama mnavyoona. Baada ya hapo sasa nitaanza kublend. Hapa pia uhitaji kuweka hata tone moja la maji kwa sababu nanasi kama nanasi tayari lina maji, kwa hiyo litaendelea kutoa maji yake. Tafadhali usiweke maji. Narudia, narudia, narudia tena, msiweke hata tone moja la maji. Kwa hiyo nitaendelea kublend hivyo hivyo. Baada ya hapo itajichanganya tu yenyewe, kwa sababu mara ya kwanza itakuwa kama ngumu kiasi. Kwa hiyo nitakuwa naendelea kusogeza na kukoroga koroga kwa ndani ili iweze kuchanganyika. Vita blend vizuri, kisha nitafanya step inayofuata. Baada ya kublend nitarudisha chombo changu kile kile kwenye jiko, kisha nitamimina sasa ile mixture kwenye sufuria na jiko nitakuwa nimeliwasha. Nitamimina yote kama hivyo mnavyoona. Kama kuna nyingine ambayo itakuwa imebakia kwenye blender kidogo, unaweza ukachukua vinegar. Kwenye vinegar utatumia kikombe kimoja kizima cha vinegar. Unaweza ukachukua kikombe chako kimoja cha vinegar ukamiminia kwenye blender ukasuzia, alafu ukarudishia katika mixture yako. Kama mnavyoona mimi nilichukua vinegar yangu ambayo ilikuwa ni kikombe kimoja nikamiminia katika blender yangu, alafu nikamimina ile mixture iliyobakia yote katika sufuria. Kisha nitaanza kukoroga na itaanza kuchemka. Nitachukua sasa limao langu nitalikamulia pembeni kama mnavyoona limao langu ndio hilo hapo. Nitamimina. Ilikuwa ni limao moja na kipande, kwa limao moja na nusu. Kama unatumia ndimu, naomba utumie ndimu mbili zenye maji. Kwa hiyo nitakoroga kama hivyo mnavyoona. Nitaweka tomato paste kijiko kimoja kidogo kwanza, nitakoroga kuangalia rangi. Rangi yangu itakuwa bado sijaridhika nayo, kwa hiyo nitaongeza tena kijiko kimoja kidogo. Tomato paste sio lazima, unaweza ukaiweka ama usiiweke. Mimi nilikuwa nataka tu ile rangi iwe nyekundu kidogo. Kama unapendelea rangi yako ya pilipili iwe rangi hii ya njano, pia unaweza ukaacha. Sio lazima uweke tomato paste. Kwa hiyo mimi nitaongezea tena kidogo kwa ajili ya rangi iweze kukolea kiasi. Step yetu ya mwisho kabisa ni kuweka sukari, na katika sukari nitaweka vijiko viwili vikubwa vya sukari.
Kwa hiyo nitachukua vijiko vyangu viwili, nitaweka vya sukari, nitakoroga vizuri, alafu nitaacha sasa pilipili yangu ichemke kama dakika 5. Baada ya hapo pilipili yangu itakuwa iko tayari. Baada ya pilipili yangu kuwa tayari, sasa nitachukua chujio, nitachukua na chombo changu, nitamimina ile pilipili kwa ajili ya kuichuja, kwa sababu kama mnavyojua nanasi linakuwa na kama makamba kamba. Kwa hiyo nitaimimina pilipili yangu vizuri, nitaichuja vizuri, alafu pilipili sasa itakuwa tayari kwa ajili ya kuliwa. Kwa ajili ya kutunza pilipili yangu nitachukua chombo kisafi ambacho kina mfuniko ambacho ni airtight. Kwa hiyo nitakichukua chombo kidogo tu kwa sababu pilipili yangu sio nyingi sana. Nitaimimina pilipili yangu hapo, kisha nitafunika na pilipili yangu itakuwa tayari. Naweza nikaitunza kwenye friji kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo nitakuwa natumia pilipili yangu kidogo kidogo kwa jinsi ambavyo ninapendelea mimi mwenyewe. Lakini katika uchotaji wa pilipili, tuchote pilipili na kijiko kilichokuwa kisafi kwa ajili ya kuitunza ili uchafu usiingie katika pilipili. Kama umefika mpaka hapa mwisho, nashukuru sana. Kama hujasubscribe, naomba usubscribe. Kama wewe ni returning subscriber, nashukuru kwa kuangalia video hii. Ninaomba muendelee kulike, share na kucomment ili video yetu izidi kusambaa. Ninaomba pia mnifollow Instagram @missmasao. See you next time. Bye bye.